Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji wa YouTube channel yangu. Nikukaribishe tena katika tutorial mpya hii, katika mwendelezo wa tutorial zetu. Na leo tutaenda kujifunza tutorial mpya kabisa au kitu kipya kabisa ambacho ni operation ya drone au jinsi ya kutumia drone. Ninayo Mavic Air 2 hapa. Nitaenda kuonyesha jinsi tunavyoifungua ikiwa mpya kutoka dukani kabisa. Nitaenda kuifungua hapa na nitaenda kuangalia introduction au utangulizi wa jinsi ya kuoperate drone hii. Karibu sana, tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho. Na kabla hatujaendelea sana, naomba ubonyeze kitufe cha kusubscribe chini ya video hii, pia ulike pamoja na kushare video hii, nawe tutakuwa umenipa support kubwa sana. Karibu sana, tuende pamoja mwanzo hadi mwisho. Okay, tuendelee. Kama nilivyokuambia, hii hapa inaitwa Mavic Air 2 na nimenunua Mavic Air 2 Fly More Combo. Tutaenda kuona vitu vyote vinavyopatikana katika package hii ya Mavic Air 2 Fly More Combo. Tutaenda kufungua. Oh, it's amazing. Amazing box. Yeah, kuna hizi hapa instruction to use, namna ya matumizi. Ni vizuri ukasoma hizi hapa kabla hujaanza kutumia. Sema kwa wewe ambao umeanza kuangalia tutorial itakuwa na advantage kwa sababu mimi nishasoma hizi na ninajua. Kwa hiyo utajua kupitia kwangu. Hili hapa ni box ambalo la hivi hapo. Tutaenda kuangalia kuna box lingine hapa ambapo kuna kibegi na maboksi mawili. Kuna box lingine hapa, tulifungue ndani. Hili lina betri mbili. Kuna ya kwanza hiyo hapo, ya pili hiyo hapo. Pia kuna adapter charger kwa ajili ya kuchaji betri pamoja na controller au panel. Ya tuzirudishe. Okay. Pia kuna kibegi hiki hapa. Kibegi hiki hapa. Begi zuri kabisa. Inaonekana itakuwa ni waterproof kabisa hii. Hapa kuna kwenye kibegi kuna drone hii hapa. Kuna drone hii hapa. Pia kuna pad yake hii hapo. Naona pia kuna waya huu hapa wa connection. Naona pia kuna hii hapa kwa ajili ya kuchaisha betri zote kwa pamoja. Naona pia kuna waya wa USB ya connection. Kuna filter hizi hapo. Kuna connector ya kuchajisha, ya kuconvert, ya kuchajisha simu au pad kutoka kwenye betri ya drone. Nadhani vimeisha ndani ya kibegi. Sasa naomba nikakuonyeshe matumizi ya kitu kimoja kimoja au nikuonyeshe kitu kimoja kimoja in detail zaidi. Okay, tunaanza na kitu cha kwanza, hii hapa drone. Kama unavyoona Mavic Air 2 hapo imefungwa hivyo. Tutaanza kuifungua hivyo. Kumbuka wakati unaifungua hii drone, kila bawa linafungukia kiupande wake. Tunaanza na hizi bawa za upande huu. Kwa hiyo utafungua hivyo hivyo.
Hizi za chini hizi zinanyanyukia kwa juu hivi, na ni simple tu, ni laini, ni simple kunyanyua, usije ukaforce. Unaweza ukasahau, pengine ukataka hii, ukawa unataka hii hapa na yenyewe itokee kwa upande huu, ukaforce ukavunja, lakini ni rahisi kabisa, unanyanyua kwa upande huu tu inatoka. Pia katika drone hii kuna vitu mbalimbali hapa. Kuna hizi kama kamera hizi ni sensor ambazo zina detect pressure ya au obstacle iliyopo mbele. Kwa kuna sensor moja upande, kuna sensor mbili kwa nyuma hapa, kuna sensor mbili kwa mbele hapa, ambapo ikiwa inaenda mbele ikikutana na obstacle inakuwa inapiga alarm au ina stuck kwenda kuonyesha kwamba kuna obstacle ipo mbele, inaweza ikagonga kitu mbele. Na pia unapokuwa unairudisha nyuma kwa upande upande ndo kunakuwa hamna sensor. Kwa hiyo endapo utaigongesha mahali ukiwa unaipeleka kwa upande upande itajigonga. Pia katika upande huu kuna hii port hapa ni kwa ajili ya kuweka memory card, ambapo unaweka memory card kwa ajili ya kutunza kitu ambacho unarekodi. Upande mwingine huku kuna slot nyingine ambayo kuna tundu la kuchomeka USB. Hapa unachomeka USB ili kuunganisha na kompyuta unapokuwa una copy vitu, au kama unataka ku upgrade drone kwa kutumia kompyuta na mambo mengine kama hayo, lakini hili ndio tundu lake la USB. Pia kwa upande huu kuna hii cap iliyo cover hapa, iliyo cover kamera. Kuifungua unabonyeza kwa hapa hapa hivi, alafu unaibonyezea kwa mbele hivi kidogo, huku ukiwa unanyanyua. Ukinyanyua inafunguka kama unavyoona hapo, mpendwa mtazamaji, unakuta ipo hivyo, unabonyeza hapo hivyo ukiwa unanyanyua, then unafungua kama hivi. Kuna kamera nzuri kabisa hapa ambayo ni gimbal, inazunguka kama unavyoona, inaweza kwenda juu, chini, mbele, nyuma kama unavyoona hapo, mpendwa mtazamaji. Pia katika drone hii kuna hii hapa ni betri yake, kuna hizi button mbili hapa pembeni ya betri. Ukibonyeza, ukitaka kutoa betri unabonyeza hizi button mbili, una pull, unavuta juu, inafunguka kama hivi. Ukitaka kuweka unaweka betri, unaibonyeza mpaka usikie imelia hivyo, tap hivi. Hapo ndo unakuwa betri imeinsert. Pia kuangalia kuwasha drone au kuangalia betri iliyo kama ina chaji, unabonyeza mara moja hapa. Ukibonyeza mara moja utaona inawaka vitaa hivi, na kama nikiweka vitaa vyote maana yake betri imejaa. Nikiweka viwili na betri ina 50%, maana yake ikiweka vitatu 75% kama hivyo. Ukitaka kuwasha drone unabonyeza, una single click kama hivi, unabonyeza mara moja pap, alafu unabonyeza tena, una hold. Drone itanguruma kidogo, alafu utaona kamera inazunguka kama hivyo, then drone itawaka kama unavyoona hapo. Hapo unakuwa umeshawasha drone, inafuata kuwasha controller na kuendelea. Kumbuka mpendwa mtazamaji, ni lazima uchajishe betri zako kabla ya kuwasha drone. Kama umenunua drone mpya, lazima uchajishe betri zako kwanza, ndipo uwashe na kuanza kutumia. Tuendelee na kifaa kingine, nitakuja kuonyesha jinsi ya kuconnect. Twende kwenye controller. Controller hii hapa, unakuta ipo kama hivi. Controller hii hapa ina vitu vichache tu. Ukiangalia kwa hapa chini hapa na hapa kuna hizi pini, hizi ni kwa ajili ya kufunga hapa. Unazifunga hapa hivi, unachukua na hii na unaifunga hapa ili kuweza kushika wakati unaendesha hivyo. Pia kuna batani kadhaa hapa. Kuna batani hii hapa. Hii hapa ni kwa ajili ya ku return to home. Wakati umerusha drone ukitaka irudi pale ilipotokea, unabonyeza hapa, una hold, Drone inaanza kurudi ilipotokea. Pia kuna hii hapa ni power button. Hii power button ina matumizi mawili, unaweza ukatumia kubonyeza ili kuonyesha hii controller ina charge kiasi gani. Mfano hapa ina baa mbili, maana yake ina charge ipo baa mbili. Alafu ukitaka kuwasha utabonyeza na unabonyeza mara moja, alafu una long click, una hold, itawaka. Pia kuna hii switch hapa ambayo inaonyesha tripod mode, normal mode na sport mode, ambapo hii tripod mode ni kwa unapotaka kushuti zile clip za taratibu au yani drone haupeleki speed sana, za taratibu smooth. Hii normal mode ni kama ushuti kwa speed ya kawaida. Sport mode ni pale unapokuwa unashuti clip ambazo zinahitaji drone ikimbie sana kwa speed kubwa, drone za speed kubwa, ndio unaweka hii sport mode. Kwa hiyo zinategemea na unataka kushuti shot gani. Alafu pia kuna hapa kuna hii USB yake ni kwa ajili ya kuchajisha. Unachomeka hapa, unachomeka USB yake hapa, then unachajisha. Nitakuonyesha USB yake. USB yake hii hapa. Upande huu ipo hivi, upande huu ni USB. Hii hapo unachomeka hapo, then utaunganisha na chaja yake. Chaja yake hiyo hapo. Hii chaja ina waya wake huu hapa wa kuchomeka kwenye umeme, ambapo upande huu utachomeka kwenye umeme, upande huu unachomeka hapa. Then baada ya kuchomeka hapo kuna hili tundu hapa unachomeka hii hapo. Kwa hiyo unakuwa moja kwa moja unakuwa unachaji hii controller. Pia kuna button nyingine hapa. Hii hapa ni button kwa ajili ya kugeuza, kubadilisha moja ambayo unashutia kama unataka kupiga picha au kurekodi video. Kuna button nyingine ya function hapa. Hii hapa. Hii button ya function inatumika kuwasha taa ya drone hii hapa wakati unapokuwa unashuti kwenye giza. Kuna taa ipo hapo. Hii hapa. Unapokuwa unataka kushuti kwenye giza inawashwa kwa kutumia hii function button. Pia kuna kitu nimesahau kuonyesha mpendwa mtazamaji hapa, kuna hizi kama kamera hapa chini, na zenyewe ni sensor za hii drone wakati inashuka chini au unapokuwa unaishusha wakati unashuti, zikisense pressure chini au kuna obstacle chini, inakupigia alarm ili uweze kujua kwamba kuna obstacle. Pia kuna button nyingine hapa ambayo ina icon ya kamera na kidude chekundu. Hii hapa ni kwa ajili ya kurekodi, kuanza kurekodi au kupiga picha, kucapture. Pia kuna button nyingine hapa. Hii sio button, ni kitairi tuseme cha kuscroll. Hichi hapa ni kwa ajili ya kucontrol kamera kwenda juu au chini hivi. Sio kumuvisha, sio hii hapa kupanda juu kushuka chini. Hii gimbal kamera hapa kuinama chini au kuinuka juu. Alafu pia kuna hizi mbili sasa hapa. Hizi najua ulikuwa unatamani sana kuzisikia zinafanya fanyaje kazi. Kuna hii button hii hapa. Hii hapa ukibonyeza kwenda mbele hivi. Kwenda mbele hivi inakuwa unapaisha drone juu. Drone ipae. Kurudisha, kuishusha chini unabonyeza kurudi nyuma hivi. Hivi. Hivi kurudisha juu, kushusha chini, hivi kupandisha juu. Pia kuna ukitaka iende, ukitaka izunguke hivi. Ukitaka drone izunguke. Drone kama ipo hivi, ukitaka ipande juu unabonyeza hivi. Ukitaka ishuke chini unarudisha hivi. Ukitaka drone izunguke hivi unapeleka upande huu. Ukitaka drone izunguke kuelekea hivi upande huu, yani maana yake rotation. Upande huu hii button nyingine hii hapa ni kwa ajili ya Peleka drone mbele, ukipeleka mbele drone inaenda mbele, ukirudisha nyuma drone inarudi nyuma. Pia ukipeleka ubavu ubavu ina move kiubavu ubavu. Ya maana yake kwenda mbele hivi, kwenda upande upande hivi na hivi. Ndio batani hii inapofanya kazi. Kwa introduction ya hii tumemaliza. Kuiwasha nimekwambia unabonyeza single click then una hold. Itatoa mlio kama huu hapo, inakuwa imewaka. Alafu kuunganisha na simu unakuwa kuna hii hapa, hii stand yake unavuta hivi. Ukishavuta kuna waya upo hapa ndani, huu unautoa huu hapo. Huku upande mmoja umeunganishwa hapa. Mpendwa mtazamaji, kuna matundu, kuna tundu ambalo la kuchomeka waya uunganishe na hii controller, alafu upande mwingine huu unaunganisha na simu. Sasa kitu cha kuzingatia hapa mpendwa mtazamaji, simu ambayo zinaweza kuoperate na hii drone ni iPhone au Samsung. Ndio simu ambazo zipo zinaweza kuoperate na hii drone. Pia lazima simu iwe kubwa. Mfano kwa Samsung lazima iwe imeanzia Android yenye 8, Android 8. Alafu most ya Samsung ambazo zinaweza kuoperate drone ni Samsung hizi single line ambazo sio duos. Achana na duos. Duos zinakuwa zinashindwa, lakini hizi ambazo zina line moja zinakuwa zinaweza kuoperate. Mfano hii ya kwangu hapa ni Samsung S6. Una kuplace simu yako hapo, unaiweka hivi, then una press hivyo mpaka simu inaingia kama hivyo, inakuwa imejishika hapo. Then unachukua huu waya unaochomeka kwenye USB port hivi. Hapo nakuwa tayari nimeshaunganisha simu yangu na drone. Kama nilivyokuambia mwishoni tutaangalia namna ya kuconnect na kuwa tayari kwa ajili ya kufly. Ndio nakuonyesha tu connections za muhimu. Mimi nilikuwa nisha install app ya drone hapa, ndio maana unaona imefunguka hivi. Wewe nitaja kuonyesha jinsi ya kuanza, unapata wapi app, una downloadije, unawekaje. Kwa hiyo hadi uanze kufly. Ngoja kuonyesha vifaa vingine ambavyo unakuja na hii drone. Hii hapa nimekwambia inatumika kuchajisha betri zote kwa pamoja. Mfano unachukua tu betri yako hiyo hapo ya kwanza unaiplace hapo, ya pili unaiplace hapo, ya tatu una place hapa. Ukishamaliza ile charger, ile adapter ile hiyo hapo kama unavyoiona adapter hiyo hapo, hii pin yake hii utaichomeka hapa hapo hivyo, then utachomeka kwenye umeme, utaanza kuchaji. Ila inachajisha betri moja baada ya nyingine. Hii hapa inaepusha tu ule usumbufu wa kwamba betri moja imejaa nikabadilishe, yenyewe inakuwa inajaa, ikijaa inaendelea kuchajisha nyingine moja kwa moja. Pia kuna hizi filter. Kuna filter hizi hapa. Kuna filter hizo hapo. Unapewa filter tatu. Ambapo kuna filter 256, filter 64 na filter 16. Hizi hapa zinakuwa zinatumika kama kupunguza mwanga au kufilter mwanga wakati unaposhuti katika mazingira tofauti tofauti ambayo sio rafiki. Nitaja kuonyesha jinsi zinavyofanya kazi katika tutorial za mbeleni huko, tutaona ufanisi wake wakati wa kushuti. Na nitakuonyesha pia jinsi ya kubadilisha filter. Pia kuna hiki hapa. Hii hapa ni converter ambayo ina convert kutoka kwenye betri kuchajisha simu. Kama umeenda location alafu kama location umeishiwa, simu imeishiwa charge, unaweza ukaweka hapa, unachomeka hapo,
Location mjini au mazingira ya kawaida kawaida tu ya mtaani. Mm.
then unachomeka USB yako ya simu, au kama unataka kuchaji hii controller unachomeka hapo,
Inawezekana. Shilingi 2,000.
unachomeka hapo.
Yaani unachomeka simu yako au controller yako hapa, unakuwa unachajisha kutoka kwenye betri.
2000. Hiyo mbona
Pia ili kuanza kuchaji unabonyeza hapo mara ya kwanza, afu una hold, then utaona hizi power hizi taa zimewaka kimya, hazizimiki.
hiyo mbona ndo wage na bei zaidi hata. Kweli tena.
Hii hapa ndo unakuwa unachajisha sasa kwenye hii controller, unachomeka kwenye controller, unaanza kuchajisha, utaona inachajisha kama hivyo, au kwenye simu ukichomeka pia utaona inachajisha.
Ah, unajua kupiga picha kama ngapi bwana? Kama ngapi?
Hapa utachomeka USB ya simu au ya controller maana yake. Pia unaweza kuchajisha simu mbili au simu pamoja na controller at the same time.
Ah, sawa. Sasa tatu hizo si 6,000 na
Kwa hiyo hii hapa ni converter ya kutoa moto kwenye betri kupeleka kwenye kuchajisha controller au kuchajisha simu.
ngapi? Nafanyia
Pia kuna hizi hapa, kuna kimfuko kingine kina hizi pini za kuchomeka hapa za akiba reserve, hii hapo zinapatikana kwenye drone. Pia kuna hizi hapa ni propeller kwa ajili ya drone. Kuna propeller hizi hapa zinakuwa zinatofautiana. Kuna propeller za A na propeller B ambapo zinakuwa zinatofautiana sehemu zinapowekwa pia. Na pia zina utofauti kidogo hapa, zina alama ambazo zinaonyesha zina utofauti, ila kila propeller imeandikwa kabisa A, nyingine imeandikwa B. Ambapo propeller B inakuwa hapa ni peusi, propeller A hapa inakuwa na karaundi ka silver silver hivi. Sijui kama unaweza kuona vizuri mpendwa mtazamaji, lakini hii hapa ina karaundi hapa kwenye kitobo, karaundi ka silver.
Ndio mzee. Ndio.
Hapa hii hapa haina karaundi hapa. Ni njia ambayo ya kutofautisha kwa mtu mzoefu,
Ya mtandio eh?
au hata wewe sasa hivi unaweza kuwa mzoefu endapo utakuwa umenielewa hapo na utakuwa umeona kwenye drone yako jinsi ilivyo.
Uliosema ni.
Kwa hiyo ukinunua drone ambayo ni hii Mavic Air 2 Fly More Combo, unakuwa unapata package kama ifuatavyo hivi. Unakuwa unapata controller hiyo hapo ambayo nimeunganisha na simu yangu hapo. Alafu pia unakuwa unapata controller hiyo hapo umeunganisha na simu tayari. Unapata drone ambayo ndio hiyo aircraft hiyo hapo yenye kamera. Unapata filter tatu hizo hapo. Unapata hii ambayo ina convert, ni kihabu cha kuchomeka kwenye betri ili uweze kuchaisha simu au controller hicho hapo. Unapata charging hub ambayo ndio hiyo hapo, charging hub hii hapo. Unapata betri tatu ambayo ya kwanza hiyo hapo, ya pili hiyo hapo, ya tatu hii hapa kwenye drone. Ipo kwenye drone hapo tayari. Pia unapata hiyo adapter au charger kwa ajili ya kuchajia hizo betri hiyo hapo. Unapata reserve hizi pini za kwa ajili ya controller hizi, unapata reserve zake mbili, pea moja manake. Pia unapata 6 pair of propellers, 6 pair of propeller ambayo pair kama unavyoona, mfano hiyo hapo ni pair ya kwanza, pair ya pili. Huku kuna pair zingine zinaendelea ambazo zinakuwa ni 6. Bila kusahau kibegi cha kubebea drone hicho hapo kizuri kabisa. Kwa hiyo hii hapo ndo full package ya Mavic Air 2 Fly More Combo. Ni nzuri sana ukinunua hii Fly More Combo, kwa sababu mfano kama betri tu hizi hapa ukizinunua peke yake zinakuwa ni bei ghali sana. Ukinunua tu hiyo charging hub peke yake ni bei ghali sana, yani huwezi kucompare. Asante sana mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yangu ambaye tulikuwa pamoja mwanzo hadi mwisho wa tutorial hii. Nikukumbushe tu kama hujasubscribe kwenye channel yangu, naomba ubonyeze kitufe cha kusubscribe, pia ubonyeze kitufe cha kengele uweze kupata notification kila ninapo upload tutorial mpya. Katika tutorial hizi za mafunzo ya jinsi ya kuoperate drone, bado hii hapa ni sehemu ya kwanza. Tutaendelea, kuna sehemu nyingine nyingi zinazofuata ambapo Ni topic itakayofuata ni jinsi ya ku download app na ni app ipi suitable, jinsi ya kufanya setting mbalimbali na jinsi ya kufly. Asante sana, tuendelee kuwa pamoja.